Kilimanjaro namshikilia kijana mmoja aitwaye Jonas Joseph Mushi maarufu kwa jina la Rama Amani. Huyu ana miaka 26, ni Mchaga, mkulima, mkazi wa Manushi, kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili ambaye ni baba yake mkubwa aitwaye Marek Paulo Mushi, huyu ana umri anakadiriwa kwa miaka kati ya 65 mpaka 70, na mke wake na huyo Marek ambaye anaitwa Felista Marek Mushi anayekadiriwa kuwa na miaka 60 mpaka 65. Wote ni Wachaga na ni wakulima na ni wakazi wa Manushi. Tukio hili limetokea tarehe 19 mwezi wa 7 2022 majira saa 11 na dakika 45 za jioni huko kijiji cha Manushi Kati. Awali kabla tukio hilo, mtuhumiwa alifika nyumbani kwa hawa wazazi wake, na alipofika aliingia ndani na kuchukua panga, akamkuta babake mkubwa yuko nje kwenye michongoma na akaanza kumshambulia kwa panga katika sehemu mbalimbali za mwili. Mke wake na huyo mzee akaenda kwa nia kutaka kugombelezea, na yeye akaanza kushambuliwa. Huyu mtuhumiwa aliwashambulia mpaka kuhakikisha kwamba wamefariki dunia. Mtuhumiwa amekamatwa na baada ya kuhojiwa alisema chanzo ni imani za kishirikina. Amekuwa akiugua muda mrefu na akituhumu kwamba huyu babake mkubwa ndio akiwa anamloga. Jeshi la polisi linatoa wito na kwa kusisitiza kwamba wananchi waache kuwa na imani potofu, kwa sababu chanzo cha mauaji hayo ni kutokana na imani za kishirikina. Kama mtu anaumwa aende hospitali akatibiwe. Na jeshi la polisi lina dawati ambalo linashughulikia kwa ajili ya watu wenye misongo mbalimbali ya mawazo. Kwa hiyo taratibu za kisheria zikikamilika, mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani. Lakini pia jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa ya operation ambayo inaendelea, ambayo ilianza toka tarehe 1 mwezi wa 6 2022 hadi sasa inaendelea mpaka tarehe 16 mwezi wa 7 2022, ya operation ya kukamata vyombo vibovu vinavyokuwa barabarani. Tunaendelea na operation ya kukamata, hadi sasa zimekamatwa pikipiki 2800 ambazo zimekuwa zikifanya uhalifu au zimekuwa zikiwa barabarani bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo pikipiki 2750 zimekwisha lipia makosa na kuachiwa, na pikipiki 50 ziko katika hatua mbalimbali kufikishwa mahakamani. Makosa yaliyopelekwa kukamatwa kwao ni kutokuvaa kofia ngumu, mbili, kuzidisha abiria kwa maarufu wanaita mishikaki au kwenye bajaji wanaita kidari, ubovu wa pikipiki, kutokuwa na leseni ya usafirishaji, kutokuwa na bima au leseni ya dereva na kutokuwa na namba za usajili. Operesheni hii ni endelevu na kwa wale wote ambao wanafuata taratibu hawataguswa na operesheni hii. Kwa hiyo naomba nitoe wito, yeyote aliyekuwa na chombo cha moto kwa maana pikipiki na bodaboda afuate taratibu, la sivyo hatutasita kumchukulia sheria, kwa sababu barabara ni kwa matumizi ya wananchi wote walioko mkoa wa Kilimanjaro. Asanteni kunisikiliza.
Kamanda, kuna taarifa.